Jiunge nasi hapa hapa Rombo SDA TV.
Ungana nami tena katika mfululizo wa kujifunza Biblia kwa mpango. Kumbuka tunasafiri na kitabu cha Ezekieli na asubuhi ya leo tuko katika sura ile ya 35. Ndiko ambako tunajifunza asubuhi ya leo. Tujifunze pamoja, tusikie nini Bwana anazungumza na Israeli na Yuda, ila akizungumza nami na wewe asubuhi ya leo kupitia nabii Ezekieli. Wasomaji na wanatheolojia wana maelekezo fulani yanayohusiana na sura hii na hususan tafsiri ya mlima Seiri. Na asubuhi ya leo tunajifunza juu ya adhabu inayopatikana juu ya mlima Seiri. Nini mlima Seiri? Mlima Seiri umeelekezwa tu hususan kueleza mji au nchi ya Edom. Edom. Kwa hiyo unaposoma sura ya 35 ukakutana na Edom, ukakutana na mlima Seiri, maneno haya yanawakilisha eneo moja, mlima Seiri au Edom. Na hivyo tunajifunza adhabu inayokuta mlima Seiri au inayokuta Edom. Kumbuka Israeli kama taifa la Kiyahudi lilikuwa taifa teule la Mungu, na Mungu aliwapenda kama watu wake. Ingawa mara kadhaa walimuasi na kutenda dhambi, bado alikuwa ni Mungu wao. Na hivyo taifa lolote ambalo lilikusudia au lilijaribu kuchukua ardhi ya Israeli na Yuda lilionekana kwamba linatenda jambo mbele za Mungu lisingekubalika. Na hii ilielekezwa kwa mataifa yote, na sura hii ya 35 inatupeleka kwa taifa hili la Edom au mlima Seiri, nchi ambayo ilikusudia kuihakikisha kwamba inateka kabisa na kufanya Israeli na Yuda nchi hiyo kuwa nchi yao. Na hivyo wakati wowote ambao taifa lilienda kinyume na taifa la Mungu, lazima lifikie mahali pa kushindwa. Miongoni mwa mataifa yaliyoshindwa pamoja na kuwepo Babeli ni pamoja na Edom au mlima Seiri. Mlima Seiri au Edom ulikusudia kutenda mabaya na mara kadhaa ulitenda mabaya dhidi ya Israeli. Ilikuwa na historia ya kuhakikisha kutenda uovu tu na kuonyesha hali mbaya tu kwa Israeli. Na kwa sababu walitenda uovu kwa taifa la Mungu, kwa sababu walitenda uovu kwa watoto wa Mungu, Bwana lazima aadhibu, Bwana lazima alipize kisasi. Edom wakati fulani ilikusudia na ilishirikiana na Babeli katika kuhakikisha kwamba wanaiangamiza kabisa Yerusalemu. Katika mwaka wa 587 kabla Kristo hajazaliwa, Edom aliungana na Babeli ili kuharibu kabisa Yerusalemu. Kwa sababu hiyo, Edom yenyewe au mlima Seiri utaharibiwa. Hayo ni maneno ya Mungu kupitia kwa nabii Ezekieli akiambiwa aeleze habari hizo, atabiri juu ya mlima Seiri au Edom. Mji wao lazima uharibike na kubaki ukiwa pasipo wakazi. Unaweza kuyaona maneno hayo hayo katika sura zilizotangulia za kitabu hichi cha Ezekieli. Ezekieli sura ile ya 25 mstari wake wa 12 mpaka ule wa 14, utaona jinsi ambavyo Bwana anasema Edomu ametenda kinyume cha nyumba ya Yuda kwa kujilipiza kisasi. Wamekosa sana. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu asema, nitanyoosha mkono wangu, nitanyosha mkono wangu juu ya Edomu, nitamkatilia mbali kila mwanadamu na kila mnyama, kwa sababu tu wamejilipiza kisasi juu ya Edomu. Ukitafakari kwa kina habari ya Edom, utakumbuka Israeli wakisafiri toka Misri kwenda Kanani, njiani walipaswa kupita Edom, na wakiwa Kadesh, kiongozi wao anatuma ujumbe kwa mfalme wa Edom, tunaomba tupite katika nchi yako katikati tu, hatutaingia kwenye mashamba, tutapita katika njia kuu. Lakini mfalme wa Edom akakataa, Na hivi iliwapasa wana wa Israeli kuzunguka kando ya bahari ya Shamu, wanasafiri kwenda Kanaani, kwa sababu tu mfalme wa Edomu amekataa Israeli wasipite katikati, wanasafiri toka Misri kwenda Kanaani. Mfalme wa Edomu alikataa. Na ndio sababu inapofika mwaka 587 anaungana na Babeli kuhakikisha kwamba Yerusalemu unakatiliwa mbali, unaharibiwa kabisa. Bwana alikuwa anauona uovu wa Edomu. Bwana alikuwa anaona uovu wa mlima Seiri. Na sasa anasema, nitanyoosha mkono wangu juu ya Edomu, nitaifanya nchi kuwa ukiwa isiyokaliwa na mtu yeyote. Mtu yeyote hatapita katika mji huu, nitaifanya ukiwa, nitalipa kisasi. Bwana anasema katika Ezekieli 27 mstari ule wa 14 kwamba nitaweka kisasi, tena kisasi changu juu yao kupitia katika mikono ya Israeli wenyewe. Itatenda jambo la hatari katika Edom kwa sababu tu wamejiinua. Edom ilikuwa imekusudia kuitawala Yuda na kuitawala Israeli juu ya mataifa hayo mawili. Edom ilitamani kufanya Israeli na Yuda kuwa miliki yake, na Bwana aliona matendo yote ya ukaidi, matendo yoyote ya uovu dhidi ya Israeli na Yuda ni matendo ya uovu dhidi yake mwenyewe, dhidi yake mwenyewe. Yeyote aliyenena makufuru kwa Israeli na Yuda yalikuwa makufuru dhidi ya Mungu, na Mungu anakasirika. Laana ya Edom dhidi ya Yuda ilikuwa laana dhidi ya Mungu. Maneno ya kufuru juu ya Edom dhidi ya Yuda yalikuwa makufuru dhidi ya Mungu, na Mungu anakasirika. Anasema katika mstari ule wa 12 na 13 ya kwamba nimeyasikia matukano yote. Edomu, nimeyasikia matukano yote uliyoyanena juu ya Israeli. Bwana anamwambia Ezekieli, waambie watu wa Edomu, nimeyasikia matukano yote wanayosema juu ya Edomu, juu ya maneno wanayosema kwa Israeli, kwamba wanakusudia kuifanya Israeli na Yuda ukiwa kabisa. Nimeyasikia. Kwa kunena makufuru, Edomu inaponena maneno ya kejeli, ya dhihaka kwa Israeli, Ezekieli anaambiwa waambie watu wa Edomu, mimi nipo katika miji hiyo na wanena kinyume changu mimi, na kwa sababu hiyo nitaifanya Edomu ukiwa, nitaifanya Edomu ukiwa. Wamesema wataifanya Yerusalemu ukiwa, watawale na wale huko, lakini mimi nasema, Bwana anamwambia Ezekieli, waambie watu wa Edomu, Edomu nitaifanya ukiwa, isipitwe na mtu yoyote. Nanyi mlijitukuza juu yangu kwa vinywa vyenu na kuiongeza maneno juu yangu, nimeyasikia. Bwana anamwambia Ezekieli, Edomu wamesema maneno mengi, wamejitukuza juu yangu na maneno wameongeza maneno ya kunikufuru, nimeyasikia. Sasa nitaifanya Edomu ukiwa. Mbali na hitaji la Edomu kuchukua ardhi ya Israeli na Yuda, Edomu au mlima Seiri utaangamizwa kabisa, utakuwa ukiwa. Bwana hana kigeugeu, ni yeye yule yule jana na leo na hata milele. Neno lake analolisema ni la kweli na amini. Kwa mikono ya Israeli lazima Edomu ifanywe ukiwa. Nini ambacho mwandishi anatamani tujifunze mimi na wewe asubuhi ya leo? Mstari wa 15 unasema hivi: kama vile ulivyofurahia juu ya urithi wa nyumba ya Israeli, kwa sababu ilikuwa ukiwa wakati fulani, ndivyo nitakavyokutenda wewe. Utakuwa ukiwa, e mlima Seiri au Edomu. Utakuwa ukiwa, e mlima Seiri na Edomu, naam yote pia, na wajue ya kuwa mimi ndimi Bwana. Mwandishi wa kitabu cha Mika, Nabii Mika, katika sura ile ya 7 mstari wa 8 anasema, usifurahi juu yangu, e adui yangu, niangukapo nitasimama tena, nitakapotiwa giza, nikaapo katika giza, Bwana atakuwa nuru yangu. Edomu ilifurahi kwa sababu tu wakati fulani Mungu aliruhusu Israeli na Yuda uchukuliwe mateka, Uwe ukiwa, Edomu ikafurahi, mlima Seiri ukafurahi, ukajiinua kwamba miji hii miwili Yuda na Israeli itakuwa miliki yangu, nitatawala. Mika anasema usifurahi e adui yangu, niangukapo nitasimama tena, nikaapo katika giza Bwana atakuwa nuru yangu. Usifurahi. Asubuhi ya leo ninakualika usifurahi, kwa sababu yule ambaye anaitwa kwa jina la Bwana umemwona kama ni adui yako, na wakati fulani umeona ya kwamba ameanguka. Bwana anasema usifurahi. Kama ambavyo yeye ameanguka na anaonekana kuwa na hali ngumu, ameonekana kuwa ukiwa, anaonekana kama Bwana amemwacha, bado anasema aangukapo atasimama. Bwana atakutenda mabaya. Wewe ambaye mahali fulani umewatenda jeuri watoto wa Mungu, wewe ambaye wakati fulani umenena mabaya kwa watoto wa Mungu, umenena mabaya kwa watu wa mafuta wa Bwana, ukajiinua dhidi ya watoto wa Mungu, ukajiinua juu ya watu wa mafuta wa Bwana, ukajiinua kabisa. Bwana anasema atakutenda mabaya, atalipiza kisasi yale ambayo ni makufuru kwa watoto wa Mungu. Ukiwanenea mabaya watoto wa Mungu, unanena mabaya dhidi ya Mungu mwenyewe. Ukinena makufuru dhidi ya watoto wa Mungu, unanena makufuru dhidi ya Mungu mwenyewe, maana Biblia inasema asubuhi ya leo. Na kwa sababu hiyo ninakualika rafiki yangu unayenisikiliza, usinene mabaya kwa watoto wa Mungu, wale wanaoitwa kwa jina la Mungu. Usinene mabaya, maana unaponena mabaya dhidi yao umenena mabaya dhidi ya Mungu muumbaji. Usimtukane anayeitwa kwa jina la Mungu. Ukimtukana umemtukana Mungu. Asubuhi ya leo ninakualika rafiki yangu unayenisikiliza, zingatia moyoni mwako, nizingatie moyoni mwangu. Ikiwa nitanena vibaya, nikasema maneno mabaya kwa watu wa mafuta wa Bwana, kwa watoto wa Mungu, wale wanaoitwa kwa jina la Mungu, nimenena vibaya dhidi ya Mungu, na Bwana anauona uovu, atalipa kisasi, atalipa kisasi yale ambayo unayanena. Ukisema huyu mtu anajifanya mcha Mungu, huyu mtu anajifanya anamjua Mungu, ni makufuru dhidi ya Mungu. Mwambie Mungu nisamehe. Asubuhi ya leo ninakualika rafiki yangu unayenisikiliza na kunifuatilia, usikubali kabisa kunena mabaya, wala usifurahi wakati mtu wa Mungu anapoonekana anatindikiwa, wakati mtu wa Mungu anapoonekana anapitia shida fulani ngumu ya kutisha, usifurahi. Waweza kumhesabu kama adui, lakini usifurahi, maana Mika anasema usifurahi juu yangu, e adui yangu, maana niangukapo nitasimama. Ahadi ni ya kweli kwangu na kwako, ikiwa tu utamtegemea Bwana. Usifurahi kwa sababu tu nimeanguka. Usifurahi kwa sababu ninaonekana kuwa niko gizani, maana Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Nikualike asubuhi ya leo rafiki yangu unayenisikiliza, uko mahali fulani umeketi, uko mahali fulani unapita, unanifuatia katika mtandao, Bwana anasema usifurahi, maana atakutenda mabaya, atalipa kisasi kwa yale yote ambayo umeyasema, umeyatenda. Atalipa kisasi. Anapokuja kuitetemesha dunia, anapokuja kuwapatia haki watoto wake, atalipa kisasi, maana anasema kisasi ni juu yake, atalipa kisasi. Na hivyo nikualike asubuhi ya leo rafiki yangu, hakikisha unanena mema tu. Hata kama utamuona umpendi kabisa, usinene mabaya juu yake. Anaitwa kwa jina la Mungu, ameumbwa kwa sura ya Mungu, amefinyangwa na Mungu. Usinene mabaya juu ya mtu awaye yote, maana unaponena mabaya juu yake umenena mabaya dhidi ya Mungu. Unapotoa malaumu juu ya mtoto wa Mungu yeyote, umetoa malaumu dhidi ya Mungu. Unaposema makufuru juu ya mtu yeyote, umesema makufuru juu ya Mungu, na Mungu anakasirika, atalipa kisasi. Kabla kisasi cha Bwana akijaja juu yako na juu yangu kwa kunena vibaya, ni kualika asubuhi ya leo, fanya matengenezo. Mwambie Bwana, mahali fulani nilisema vibaya, nikawatukana watiwa mafuta wako, nikawasema vibaya kwamba wajui kweli, nikawasema vibaya kwamba wanajidai wanaijua kweli. Mwambie Mungu akusamea asubuhi ya leo, maana Bwana aliona na Bwana alisikia, atalipa kisasi. Lini analipa kisasi?
Yeye anajua kabla hajalipa kisasi hicho, kama alivyolipa kwa Edom, kwa sababu alinena makufuru dhidi ya taifa la Israeli na Yuda, kwa sababu aliwatenda vibaya, kabla hajafanya kama alivyofanya kwa Edom. Geuka, nigeuke, nimrudie Bwana, yuko tayari kusamehe, si mwepesi wa hasira, ni Mungu mwenye kugairi mabaya, na atagairi mabaya aliyokusudia kwangu na kwako, ikiwa tutamgeukia yeye na kutubu na kuacha uovu wetu. Bwana akubariki unapoamua moyoni mwako kwa dhati asubuhi ya leo kufanya matengenezo ili unene tu yanayopendeza machoni pa Bwana, kwa jina lake Yesu. Amina. Tuombe. Muumbaji wetu mkuu, Bwana majeshi, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, jina lako litukuzwe. Sante Yehova kutupatia nafasi ya kuwa hai tena asubuhi ya leo. Asante kutupatia nafasi ya kuisikia sauti yako. Ni kweli wakati fulani tumesema vibaya, tumenena vibaya, tumewalaumu wanaoitwa kwa jina lako, tumewatukana wanaoitwa kwa jina lako, tumenena makufuru dhidi yao, na asubuhi ya leo unasema yote hayo tumekutenda wewe Bwana, tunakuja kama tulivyo. Sikia maungamo ya watoto wako mahali mahali wanapofanya maungamo kwa yale ambayo waliyasema, Bwana ukasamehe. Wakiwa nyumbani wanapofanya maungamo, samehe Bwana. Wakiwa njiani barabarani wanapofanya maungamo, samehe Bwana. Wale walioko katika kituo chetu wanapofanya maungamo, samehe Bwana. Wale wanatufuatia katika mtandao wanapofanya maungamo, samehe Bwana, maana wewe ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira. Asante kutusamehe. Na Bwana, kwa sababu umekubali kutusamehe, tunaomba ujaze wa Roho Mtakatifu ndani yetu akaendelee kutuelekeza kwako. Wabariki watoto wako asubuhi ya leo wanapoamka, wakienda kwa kazi zao mbalimbali, maofisini, shambani, katika mifugo yao, watoto wao wakienda shule, wabariki kila mmoja kwa jina lake. Wapo wagonjwa, Bwana ukawaponye. Unapoponya kimwili, ponya pia kiroho. Wako wana mahitaji mbalimbali, Bwana ukasikie. Tenda sawa sawa na wingi wa fadhili zako. Asante kutubariki. Asante kutupatia asubuhi njema yenye baraka. Asante kututunza na kutuelekeza kwako kupitia kipawa cha Roho Mtakatifu. Asante kwa ajili ya damu yako ya thamani inayofanya utakaso. Asante kwa ajili ya kipawa cha neema juu yetu Kristo. Asante kutusikia. Tenda Bwana, sio kama tutakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe. Tumeomba kwa imani kwa jina lako Yesu. Amina. Ninawashukuru nyote ambao umetufuatilia asubuhi ya leo. Ninaomba baraka za Baba ziandamane nanyi katika kazi zenu kwa Kristo Bwana wetu. Amina.